Kama alivyozungumza kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu alipotembelea Tanga, kitu kubwa ilikuwa ni kuhimiza namna ambavyo wadau wengi wanaweza kaingia kwenye kufufua zao la mkonge kutoka kwenye uzalishaji wa sasa wa tani 36 tuweze kufikia angalau tani 120 ifikapo 2025. Sasa sisi imekuwa bahati nzuri kwa tumeingia Tanga kufungua kambi yetu ya kijeshi Chakamiba Boma, lakini tukaona kumbe kuna fursa nyingine, na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri Mkuu alitembelea, na sisi hatuwezi kuacha fursa hiyo, tukaomba nafasi ya kukutana na bodi ya mkonge ili tuone kwamba na sisi tunaweza kutumiaje fursa hiyo. Na kwa kuanza tutaanza na eneo letu lililoko ndani ya eneo letu la kambi ambao tuna zaidi ya eka 300 ambazo tumetenga kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo tukaona hatuwezi kuanza kienyeji unapoenda kutumia eka 300, lazima tuje tupate elimu ya kutosha, na pia tutatumia fursa zingine zilizopo ndani ya mkoa wa Tanga. Kama kuna uwezekano wa kupata zaidi eneo, basi sisi angalau uwekezaji wetu wa kwanza wa chombo chetu cha jeshi uelekee katika kilimo cha mkonge.
Tunalo lengo tulilopewa na serikali la kuongeza uzalishaji wa mkonge kutoka tani zile 36,000 tunazozalisha kwa sasa mpaka kufikia tani 120,000 ifikapo mwaka 2025. Sasa hilo lengo tulilopewa na serikali haliwezi likafikiwa kwa jitihada ya mtu mmoja mmoja. Lazima watu wengi zaidi wahamasike kuingia kwenye kilimo cha mkonge ili uzalishaji wetu uweze kuongezeka, ama tufikie tani 120,000 ifikapo 2025 au tuende zaidi ya hapo, kwa sababu zao la mkonge ni zao ambalo lina fursa nyingi sana. Na bahati nzuri sana tulipokutana na viongozi wa jeshi la uhamiaji ambao baadhi leo mnawaona hapa, waliona kwamba hiyo ni fursa ambayo kiukweli jeshi hawezi kuiacha, na wao wana manpower ya kutosha, na leo tumekutana kwa ajili tu ya kujadili mambo mengine ikiwemo utaalamu na namna gani tunaweza tukaanza kwenye eneo zima la uandaji wa mbegu, vitalu na kuandaa mashamba kwa jumla ili waweze kuanza. Kwa tutakuwa na kikao cha masaa machache hapo kujadiliana na tutawapitisha kwenye maeneo yote ya yale ambao wengine wangependa kujua kutoka kwa wataalamu wa bodi ya mkonge na kuonyesha fursa zilizopo, maana sio tu yale ambayo tulikuwa tumezoea ya uzalishaji wa nyuzi, lakini pia kuna fursa nyingi zaidi kwenye zao la mkonge ambao watajifunza leo, na mkutano wetu leo umelenga katika kujenga ufahamu mkubwa upande wao kwenye kilimo cha mkonge na namna gani wanaweza wakaingia na kutumia vizuri zile fursa zilizopo kama sehemu ya mradi wa jeshi katika.
Tunataka kuitumia nguvu kazi ambayo tunayo pale chuoni kuweza kufanya uzalishaji huu ambao tunatarajia kuanza. Kama ambavyo imeshaelezwa ni kwamba tunataka kuingia katika uzalishaji huu wa mkonge, tulime mkonge kwa ajili ya kupata faida na ya kwetu sisi kama uhamiaji pamoja na serikali kwa ujumla. Na hakika elimu tutakayoipata hapa leo kutoka kwa wataalamu hawa wa bodi ya mkonge tutaitumia binafsi pia pamoja na kuongeza uzalishaji chuoni. Binafsi tutaangalia namna tutakavyoweza kupata mashamba ambayo tutaweza kuyaendeleza kama familia au kama uwekezaji wa watu binafsi. Lakini elimu hii na hakika hatutaitumia tu katika uzalishaji wa chuoni, tutaitumia pia katika kujizalishia sisi na kuongeza kipato kwa ajili yetu sisi binafsi.